Dodoma ni makao makuu ya nchi, chama na serikali. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kutoka kijiji cha Chamazi, ni vijijini. Yaani ukiwa Chamazi pale ukisema mtu wa Lindi anaitika naam. Yaani wako nje kabisa mwa nani mkoa, wanaelekea kwetu. Kwa hiyo niwakaribishe na nianze kwanza kwa kusema viingilio vya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam FC. Tutakuwa na viingilio vya aina mbili. Kiingilio cha kwanza ni shilingi 3,000 mzunguko na shilingi 5,000 jukwaa kuu. Huo ni utaratibu wetu sisi kuhakikisha kwamba hatuwapi mzigo mkubwa mashabiki wa Dodoma Jiji. Waje uwanjani baada ya iftari, waje waenjoy burudani. Hii ni timu yao, matokeo yetu wanayafahamu, ubora wetu tukiwa nyumbani wanaufahamu. Sina mengi sana ya kuzungumza kwa sababu nimeshazungumza sana na yanatokea kama nilivyozungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba Azam amejichanganya mara nyingine tena kwenye geto la Msela mwenye upwiru. Hamtoki shehe. Yani mmeingia kwenye geto la mwamba mwenye upwiru, hamtoki. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ni mchezo, yani mechi ni mechi na tumejiandaa vizuri. Sisi tuko nyumbani, hatujapoteza mchezo hata mmoja tukiwa nyumbani, na hiki nikiseme na ninarudia tena, ni kama wimbo na naomba pia muukariri kwamba hakuna timu itachukua alama tatu kwenye uwanja wa Jamhuri. We are very serious on that. Tuko vizuri, tuna kila sababu ya kutofungwa mchezo hata mmoja kwenye uwanja wa nyumbani. Tena kwa timu kama Azam sio tu alama moja, yani hata hiyo moja hawaipati. Tunakwenda kupata alama tatu kwa sababu unajua uzuri ni kwamba hizi timu ambazo wamekuwa wakijiita wakubwa, japo mimi naziitaga ni timu kongwe na za kawaida, bahati mbaya sana wamekuwa wakitoka kwetu wanakwenda kukutana na watu wanaowaita wakubwa wenzao. Kwa hiyo wamekuwa wakiitaka kuitumia timu yetu kama ngazi au kama daraja fulani la wao kujitengenezea mazingira ya kupata alama tatu, ili wakienda kuvurugana huko wakipata wakikosa iwe walipata huko. Sasa sisi sio wagawa utamu na sisi sio ngazi, na waliopita tuliwaambia hivyo hivyo kwamba kama mnakwenda kukutana huko sijui Zanzibar, hapa kwetu sisi mtaacha mkaanze upya. Kwa hiyo nawaambia pia Azam wana Mzizi Madabi, sisi hapa kwetu mtaacha alama tatu mkaanzie Mzizi Madabi kufufuka. 1-1 kwetu 0, kama mtapata tatu inshallah nawatakia kila la heri kwenye mchezo wa Mzizi Madabi, mkapate tatu kuanzia pale kwenda, kwa sababu sisi hayatuhusu, sisi kinatuhusu hiki. Kwa hiyo mkija na mentality kwamba kwetu ni ngazi, umesha kuona kuna dimbwi la maji, kuna jiwe, jiwe yani unaona kama mawe, kumbe mtu kaweka jiwe sponge, jiwe sponge. Kwa hiyo unaruka jiwe, kanyaga sponge. Ukiliza mbona kupiga jiwe sponge tena, ndo sisi ndo sponge sasa.
Jamani, mnamrekodi lakini.
Kanyaga jiwe unazama. Hawa wanarekodi, hawa wanarekodi na wanafahamu vizuri.
Maliza tu, twende, maliza tu.
Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wa Dodoma Jiji, milango itakuwa wazi kuanzia saa 11. Mchezo wetu ni saa 1 kamili usiku. Huo muda nikiutaja, nadhani hata waandishi pia na wao wanatabasamu, wanaujua ni muda wa nini, nini huwa kinakwenda kufanyika. Ingekuwa saa 10 inawezekana tungesema watu watakuwa na swaumu zao na, lakini ni muda ambao hata mashabiki wanakuja pale wamechanganyikiwa. Hapa kuna hospitali ya Mirembe. Nikuhakikishie kwamba kuanzia wachezaji, mimi mwenyewe ni chizi.
Ningetaka shangaa.
Yani mimi ni chizi, mashabiki wetu ni machizi, wachezaji machizi, kocha ndo kama unavyomwona Manjosi hana akili hata moja.
Jamani, mnamrekodi?
Yani si kwenye mpira ni machizi.
Tutunze na
Ushaelewa vizuri. Kwa sisi ni machizi soka kweli kweli. Kwa hiyo ukishaingia pale tunakuwa hatuna akili hata moja. Kuanzia makocha, wachezaji, viongozi mpaka mashabiki.
mpaka mashabiki.
Kwa hiyo niwaalike mje kwa wingi, utakuwa ni mchezo mzuri. Dodoma Jiji tunakwenda kuondoka na alama tatu. Na niseme tu kwamba
Samahani kidogo. Samahani kidogo kwanza kabla hujaendelea.
na
Kwanza dhambi kuiona timu inafundishwa na Ibenge 3,000 kwa 5,000, lakini ndo tutafanyaje?
tumewachukulia wadogo.
Hapo kwenye uchizi unawaambiaje waheshimiwa wabunge hapa Dodoma?
Tumewachukulia wenyewe wadogo. Wadogo sana. Wabunge
Waheshimiwa wabunge hapa Dodoma.
hata wao pia ni machizi soka.
Okay.
Yani yoyote ambaye anashabikia Dodoma Jiji yuko Dodoma ni chizi soka, Sheikh.
Wewe si ulioa hapa na wewe chizi.
Astaghfirullah.
Mkeo naye chizi.
Astaghfirullah.
Wote machizi soka. Kwa hiyo Dodoma hapa tumejaa machizi soka, hata waandishi machizi soka. Yaani wao kwenye mpira huambii chochote. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu timu yetu imevuka kwenda alama 10 kwenda 16 bora na mtoto kautaka tena. Nitume salamu. Walisema oh, na sisi tunakwenda kujiuliza walichomokaje Jamhuri?
Mnacheza na nani?
Wakapata alama moja. Yaani walichomokaje? Tunakwenda, yaani watu, oh, mnakwenda na sisi tunakwenda kujiuliza kwamba yani hawa walichomokaje Jamhuri?
Mnacheza na nani?
Tunakwenda kumshindilia huko huko kwao. Shanielewa vizuri. Unaogopa?
Asema wale unaomudu.
Unaogopa kawaida.
Wale hata mimi nikiamshwa 8 usiku nikaambiwa panga timu.
Unawaweka.
Wale unawaweza. Wale kila mtu ajipigia kaka. Wale unawaweza.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tumejiandaa mchezo huu.
Unajua unaongelea Madrid bwana.
Wale wetu shehe. Wanajitumua Tunakwenda kuwapiga.
8 usiku.
Kwa hiyo niseme tu kwamba karibuni na mchezo utakuwa mzuri, tutaonyesha ushindani wa kutosha na matokeo mazuri tutayapata. Shukrani sana.